Wa Ramadhani. Kwa maana yake hapa sasa, kwa sisi Watanzania wote tutakuwa tunawaza kuhusu familia zetu, sikukuu, tunajiandaa na sikukuu, tunajiandaa na sikukuu ya Eid au anajiandaa na sikukuu ya Pasaka. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, vitu tulivyoconsider kabla sijawatajia kiingilio cha mzunguko. Sababu ya tatu, ndugu zangu wa Tanzania, mechi hii inakwenda kupigwa saa 3 kamili usiku. Mechi hii ikiisha, maana yake inaisha saa 6 kasoro, usiku mwingi. Sisi wote tunajua saa 6 usiku ikishafika, usafiri pia wa umma unakuwa umeshapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa maana yake Watanzania wengi watakaokuja Benjamin Mkapa itawalazimu kama sio kukodi bodaboda au waanze kurequest usafiri binafsi warudi makwao, kwa sababu usafiri wa umma kwa muda huo utakuwa umeshastopisha kazi zake kwa kiasi kikubwa. Tulivyovizingatia vitu hivi vitatu, tukakubaliana kama Young Africans, ni kweli ni mechi kubwa zaidi barani Afrika, ni mechi ambayo kila mtu anamnayo, ni mechi ambayo watu wengi wanatamani kuja kuiona. Sisi tukasema hii ni club ya wananchi, tusiitumie mechi hii sasa kumaliza matatizo yetu tukawaumiza wananchi. Hii ni mechi ya wananchi na tuwape wananchi mechi yao. Tusitumie mechi hii kwenda kumaliza shida zetu za kuiendesha club, tukawanyima watu haki yao ya kuja kuenjoy mechi kubwa ya robo finali, tukawanyima wananchi kiu yao ya kutimiza ndoto zao za kwenda kuishuhudia mechi kubwa zaidi barani Afrika pale Benjamin Mkapa. Rais wa klabu ya Young Africans, kamati yake ya utendaji wakakubaliana VIP A iwe 30,000, B iwe 20,000, C iwe 10,000 na mzunguko iwe bure. Narudia kuwatangazia 30,000 kwa VIP A, 20,000 kwa VIP B, 10,000 kwa VIP C na mzunguko ni bure. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi inshallah tarehe 30. Tunawakaribisha kuja kuishangilia klabu inayoitwa Young Africans Sports Club. Tunawakaribisha kuja kutafuta heshima ya mpira wa nchi hii. Mafanikio ya Yanga kwenye mchezo huu hayatakuwa sifa tu kwa Yanga peke yake. Mafanikio ya Yanga kwenye mchezo huu ni sifa pia kwa taifa letu. Ni sifa pia kwa mpira wetu na ligi yetu kwa ujumla. Mmeona jitihada mbalimbali zinazofanywa na viongozi wa serikali, mmeona jitihada mbalimbali zinazofanywa na viongozi wa mpira, TFF, bodi ya ligi na stakeholders wengine. Lengo lao kubwa ni kutafuta heshima ya Tanzania kwenye ramani ya mpira barani Afrika. Na hiyo heshima inawekwa na sisi wa Tanzania wote. Uongozi wa Young Africans, nimetoka kuwaambia hapa, ungekuwa ni watu wa tamaa tamaa, watu wa kuchungulia fursa, wangepiga viingilio hapa tungetafutana. Lakini kwa sababu na wao interest ya nchi ipo kwenye vifua vyao, wanatambua uwepo wa Watanzania pale Benjamin Mkapa kwa wingi wake utakwenda kuongeza chachu ya wachezaji wetu kupambana kupata matokeo mazuri. Wakaamua kuacha hiyo interest ya fedha na kuamua kuchagua mpira ushinde kwa watu waje wengi kuishabikia Young Africans. Hii ni fursa adhimu tumeipata ndugu zangu wa Tanzania. Kuiona mechi ya Yanga na Mamelodi thamani yake ni kubwa, lakini kwa sababu ya upekee huo uongozi umeamua mzunguko ambako wanaingia watu wengi zaidi kuwe bure. Kwa hiyo tujiandae Mapema iwezekanavyo. Hicho kiasi ambacho ungekitumia kulipia kiingilio kiandae kwa ajili ya usafiri wako. Hicho kiasi ambacho ungekitumia labda 5,000 yako ulipie mzunguko, nenda kaandae ubwabwa wa sikukuu. Sisi tunataka we uje Benjamin Mkapa Jumamosi, focus yako iwe kwenye mechi tu. Familia, uhakika wa kula ubwabwa wa Pasaka upo. Kwa ndugu zangu na mimi ambao tunakuja mzunguko, tusipoteze hii fursa. Na kwa wana Yanga, uongozi ulisema hii ni mechi ya wananchi. Tunawaomba ambao mnasafiri kutoka mikoa mbalimbali muwai, mageti tutayafungua mapema iwezekanavyo. Muwai Benjamin Mkapa Jumamosi, kwa sababu wanachokwenda ukifanya wachezaji wetu, mwisho wa siku tunaokwenda kufurahi zaidi ni sisi. Kwa sisi twende tukawatengenezee wachezaji hamasa ili watufurahishe zaidi baada ya dakika 90. Nimezungumza na wanayanga na narudia kuzungumza hapa leo rasmi kwenye press conference. Kwenye mechi hii sijui labda yupo mniambie, sijasikia mchambuzi hata mmoja akitoa chance za Yanga, sio kumtoa hata kumfunga Mamelodi Benjamin Mkapa. Waandishi wanakuwa 50-50 hivi, wanaisifia Mamelodi afu akija kwa Yanga wanasema lakini mpira unadunda. Yani wanaisifia Mamelodi, ikija hoja ya Yanga lakini mpira una matokeo matatu bwana. Niwaambie wana Yanga, sisi tunaijua timu yetu kuliko mtu mwingine yoyote ule nchi hii. Sisi wana Yanga tunaijua timu yetu kuliko mtu mwingine yoyote ule. Na sisi wana Yanga tunaamini tunakwenda kushinda mchezo. Tunakwenda kushinda kwa matokeo mazuri Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Hii tunaliamini sisi wana Yanga 100% na halina doubt kwenye vifua vyetu. Tunaliamini kwa sababu A, tunaamini quality ya benchi letu la ufundi, B, tunaamini standard ambayo wako nayo wachezaji wetu sasa hivi. Juzi niliwapa challenge ndugu zangu waandishi wa habari. Bahati mbaya hakuna hata, nilikuwa kwenye space moja ya Twitter na sikuona mtu akinijibu pale. Niliwaambia zamani miaka 10 20 iliyopita huko, ungeambiwa chukua kikosi cha Mamelodi Sundowns na cha Yanga alafu tengeneza combine yao, pengine ungepata shida kuingiza mchezaji wa Yanga au ungeingiza mmoja. Lakini sasa hivi 6 mpaka 7 wa Yanga wanacheza Mamelodi Sundowns. Sasa hivi kikosi cha Young Africans 6 mpaka 7 wanacheza first 11 ya Mamelodi Sundowns. Yaani ukiamua utengeneze combine ya Young Africans na Mamelodi 6 mpaka 7. Kama wewe ni Muislamu safi, Mkristo safi, unaweza 50 kwa 50. We have quality jamani. Hii timu Yanga kwa sababu iko Tanzania hapa ni kama mmeizoea hivi. Lakini Yanga hii ndio ingekuwa inatoka labda Kongo hapo. La haula wala quwwata. Ingeandikwa, ingechambuliwa. Ha? Lakini tuko nayo hapa Jangwani jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mnaona kama kawaida. Lakini Yanga quality yake sasa hivi iko mbali, ndio ukweli huo. Hii nimewapa assignment, najua mtaenda kuchambua, kachambua, nitakuwa nasikiliza. Ukichambua napiga simu. Tujadili mimi na wewe, nakwambia wachezaji 6 mpaka 7 wa Yanga, au kama kuna mchambuzi amekuja hapa aje live tufungue mjadala hapa. 6 mpaka 7 wa Yanga wanaanza kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns. Ni fact. Weka wake wewe niweke wangu tujadili. Kipa Mamelodi yule kacheza sijui nini Diarra. Yaani wewe tunapiga na sio hoja zetu. Beki ile yao. Yaani usisahau unapomsifia wa Mamelodi, kumbuka hiyo namba Yanga anacheza nani? Sasa Mamelodi wa mtu kutoka Colombia, midfielder ana dambu dambu. Sisi tuna profesa Tunaye Stephane Aziz Ki, vipi? Mbona usemi? Wewe unang'ang'ania tu Colombia, yani rangi ishakuchanganya. Colombia ananyumbulika, nyumbulika. Sisi 6 mpaka 7 wa Yanga wanaanza first 11 ya Mamelodi Sundowns. Fact, na sio siasa, ni fact. Niko tayari kujadiliana na mtu yoyote yule. Kama yupo hapa aje mbele hapa. Watanzania tuanzishe mjadala. Yoyote anayebisha aje hapa. Tuzungumze quality yetu na quality ya Mamelodi, tuanzishe mjadala hapa. Sisi Yanga tunaamini tunamfunga Mamelodi na hatutaki opinion zenu. Nyie chambueni mnavyoweza kuchambua, ila sisi Yanga tunawapa ujumbe wetu very clear. Sisi tunakwenda kumfunga Mamelodi tarehe 30 Benjamin Mkapa. Chambueni mnavyoweza, ila fact inabaki hapo, kwa sababu sisi Yanga hii mechi tunaitaka na tumeamua kwenye hii mechi. Na kama kawaida yangu niwaambie wana Yanga wenzangu, naamini na nitaendelea kuamini mpaka siku ya mwisho wa maisha yangu. Jambo lolote Yanga likilinuia hilo jambo, Yanga haijawahi kufeli. Yanga kama Yanga ikanuia jambo kulifanya, Yanga haijawahi kufeli. Toka niko mdogo mpaka sasa hivi nipo kiongozi wa Yanga na mpaka nitakuwa mwisho wa maisha yangu, hiyo sitabadilika. Nimeshuhudia mengi ya Yanga. Mamelodi pia tumnuie. Niwaombe wana Yanga wenzangu, huyu pia tumnuie kama tulivyowahi kunuia mengine. Tupo kwenye funga.